Kwa siku ya tarehe 13 kuamkia 14, 13, kuna mteja alikuja bani kwetu tukamhudumia, lakini tangu hapo ni mteja kidogo ya nyuma na alikuwa ananifuatilia kimahusiano. Kutokana na ukorofi wake nikaa namkatalia yule mkaka. Siku ya tarehe 13 alikuja, tukampatia huduma ya vinywaji. Baadaye alitaka room, nikampatia room. Ilipofika mida ya saa 6 tunafunga kuelekea saa 7, akawa anaelekea kwenye room, alihitaji shuka. Nikaenda kumchukulia kwenye mashuka sehemu yalipo. Wakati napeleka nimeingia ndani tu akafunga mlango. Nilipofunga mlango akaanza kunidai hela. Akaniambia amepoteza 420,000. Anahisi mimi ndo nitakuwa nimezichukua. Nikamwambia sijachukua hela. Basi ndo akaniambia wewe uko unajifanya mjanja, unitaki, mimi sikataliwagi. Akaanza kunipiga na kuninyonga. Alininyonga muda mrefu mpaka basi baadaye katika hali ya kujitetea, makelele yale nilivyozidisha, majirani waliamka vyumba vya pembeni, wakaja wakanisaidia. Nilivyokurupuka pale nilikimbia, nikatoka nje, nikaenda kujistiri kwenye nyumba ya jirani, niliomba msaada. Ilikuwa mida ya saa 8. Ilipofika saa 11 wakaja kamanda wa kijiji na baadhi wa majirani na huyo jamaa. Wakaja wakanitoa turudi kule baani tuende tukasuluhishe. Nilikubali nikarudi. Kufika kule wakanikomalia nitoe ile 420,000. Nikawaambia kwamba sina. Lugha nyingi ilikuwa inatumika pale ni ya Kisukuma, mimi siifahamu. Baadaye waliniambia tuende kwenye, wanaenda kupiga filimbi, kwa hiyo nielekee uwanjani. Tulielekea uwanjani wakapiga filimbi, kukajaa wanaume zaidi ya 30 mpaka karibu 30, 35. Hakukuwa na mwanamke hata mmoja, nilikuwa peke yangu. Basi wakawa wanaongea hiyo kilugha kilugha. Mwisho wa siku baadaye wananiambia toa hiyo hela. Nawaambia sina, wakaniambia tutakuadhibu mpaka uitoe. Jaribu kujitetea ikashindikana. Basi baadaye walianza kuleta mzigo wa fimbo wakaeka hapo pembeni. Wakaniamuru nilale chini. Wakaanza kunichapa kila mmoja fimbo mbili mbili. Nilipokuwa nashindwa saa nyingine najitahidi niamke, wananichapa kichwani. Nikitaka kuamka wananipiga huku mabegani, mgongoni. Kwa hivyo hivyo ilikuwa mida saa 4 asubuhi. Nilivyozidiwa sana, wakaniambia niombe msaada kwa mtu ambaye namjua yoyote ili anipe hiyo hela. Ni kichwani nilikuwa na namba ya mamangu anaishi Arusha. Nikachukua, wakaniazimisha simu, nikampigia mamangu. Wakati nampigia kabla sijaongea naye, kamanda akachukua ile simu, akaongea naye, akamwambia mwanao ni mwizi, ameiba 420,000, tunaitaka sasa hivi. Mama akasema kama ameiba, mbona kama analia? Akasema tumeshamwadhibu na bado tunamwadhibu tena. Mama akaomba nipelekwe kituo cha polisi kwa sababu yuko mbali ili ajue jinsi ya kufuatilia. Wakamwambia ngoja tumchape tena ili usikie, ili uweze kutuma hiyo hela. Wakanilaza tena chini, wakaanza tena kunitandika upya. Basi baadaye ndo mama alipokata simu hiyo, wakanichukua hapo hapo, kumbe kuna ofisi ya mtendaji. Mtendaji naye alikuwepo, ndo wakanipeleka kwa mtendaji ili niende nikajiandikishe. Baada ya siku 2 3 ndio nimepeleka hiyo 420,000. Kufika kule mtendaji naye akanikataa kutokana na hali niliyokuwa nayo. Nilikuwa navuja damu kila mahali, makalio yote yalikuwa yanavuja damu, nguo zimechafuka.
Mgonjwa tulimpokea tarehe 14, anaitwa Manka Mushi akiwa amepigwa na wasungusungu. Ilikuwa sio nzuri kwa sababu alipigwa sana. Kwa hiyo saizi amepata matibabu ingalau kwa nafuu kamekuwepo. Alikuwa hawezi hata kutembea siku tumempokea. Alikuwa ameumizwa sana hasa sehemu za makalio.
Na kesi nyingi tunapokea kama dawati la ustawi wa jamii, na kama kazi zetu zilivyo, tunapokea masuala ya mambo mengi, watu wanaofanyiwa ukatili.
Lakini ukatili kwa kweli kwa upande wa tunaweza kusema Shinyanga ni mkubwa sana, lakini kwa upande mmojawapo watu kwa sasa hivi wengi wanaofanyiwa ukatili wengi unakuta wanapigwa na waume zao au wale ambao wameshaachana wanapigana. Lakini pia kuna ukatili mwingine ambao sasa hivi umetokea kwamba unakuta mama au binti amepigwa na sungusungu, kwamba unakuta sungusungu imekuwa na mamlaka ya kupiga watu, tunashindwa kuelewa kwa nini. Kwa mfano mwaka jana tulipokea watu wawili ambao walipigwa na sungusungu na waliumizwa na tukawafanyia mpaka walifanyiwa viungo, yani viungo vilivunjika. Alivunjika mguu mwingine na mwingine alikuwa ni bibi mtu mzima sana. Yule bibi alipewa kesi kwamba yeye alikuwa anatembea na yule kijana, kwamba sasa amemkataa kijana akampiga, na alipigwa na kijana tena mbele ya hadhara, na sungusungu akalipokea wakampiga. Sasa imekuwa ni kero, imekuwa ni tatizo, ni changamoto. Wazee wanapigwa, wamama wanapigwa, mabinti wanapigwa. Kama kuna kesi nyingine sasa hivi leo iko udini, binti na yeye amepigwa na sungusungu kwenye masuala ya mapenzi ya mtu na mtu, lakini sungusungu wamempiga mpaka amepata majeraha ya kutosha yuko udini. Sasa tunaiomba sisi serikali tusaidie, na hasa kwenye upande wa ustawi wa jamii, kwa kweli tufanye uchunguzi, tufanye utaratibu, tukomeshe, kwa sababu hii sio haki kwa kweli kwa mwanamke au hata mtu yoyote kupigwa mbele ya hadhara alafu bila sheria yoyote.